Mungu kwa uwezo wake Allah, jana ilikuwa tarehe 10, tumeangalia uwezo wa Makolo na wachezaji ambao waliwasajili, tuseme tumewaona.
Mboni sauti imekata, ulishangilia sana ni jana?
Hapana, bahati mbaya tu niliamka na kifua na ile sauti yangu imepotea. Sasa mimi nikae niue sauti yangu kushangilia Makolo kweli?
Wanasema tamasha lao limenoga kuliko maelezo, kuanzia nje mpaka kwenye pichi.
Mimi nadhani kila siku narudi pale pale, Simba na Yanga kila siku, kila siku mtu anasifia chake. Mimi binafsi kwangu mimi sijakiona kipi ambacho kimetokea jana cha kusema kuna ubora kile kuliko cha mwaka jana, kwa sababu kipya ni kipi, kuingia kama mazombi Mbosso au nini?
Hujamuona Ahmed Ally semaji jinsi alivyoingia?
Vile vitu vya kawaida, kwa sababu kila siku huwezi kuingia na idea moja. Leo jana ameingia kama security, siku ataingia kama mgambo. Kama kutokea siku wanajeshi atamruhusu atavaa, ataingia kama mwanajeshi. Ni vitu vya kawaida. Sasa kaa ukapiga kelele sana kuvizungumzia mtaani kama vimekuwa ndio vitu vikubwa kwenye mpira.
Lakini ameingia kitraole, au huoni kama ule ni ushujaa tayari kuelekea msimu wa 25 26?
Sasa Traore avae nguo nyeusi, zile nguo za walinzi. Yanga aenda jeshini akaomba nguo za kijeshi ili awe Traore, manake angalikwenda kuomba ridhaa wanajeshi akavaa nguo za wale, si walinzi, si security tu wale.
Ametengeneza matukio ya kufanania, lakini
Nasemaje? Wewe ndio umelichukua hilo neno kuja kusema kama Traore, lakini sisi tunajua wale security tu wale. Wale kama Suma JKT ambao wanalinda makampuni, wanalinda sehemu zile muhimu. Kwa hiyo Traore ni mtu mkubwa sana, rais wa nchi. Huwezi kufanya tena tukio hilo kafanya na Traore. Hata waendani hata kidogo. Kama ingalikuwa ametumia nguo za kitu ungesema sawa, lakini kwa nguo alizotumia ni nguo za kawaida. Na kama nilivyokuambia, mwisho wa siku yale matamasha. Matamasha huwezi kufananisha kila siku uingie na nguo gani au uingie na nini. Aliingia na ngamia mwisho wa siku. Mimi nakwambia kitu kimoja. Ile ndio furaha ya wana Simba. Ndani ya miaka 4 furaha yao Simba ndio imeisha jana. Mwisho wa msimu wataanza kugombana kwa sababu sisi kwetu ni kawaida sana kwa sababu tunajua.
Nabi Kamara ameimbwa sana jana.
Mimi nadhani tuzungumze ukweli kwamba mimi binafsi yangu nimeiangalia Simba jana, lakini kwamba kuna mchezaji ambaye amenivutia moja kwa moja kwangu binafsi sijamuona.
Ah, matusi hayo.
Ni kweli nakwambia, moja kwa moja sijamuona, kwa sababu usilinganishe Simba na Gor Mahia kwa sasa. Gor Mahia na Simba sasa hivi wako mbali sana. Simba wako juu, Gor Mahia wako chini. Na ndio maana unaona Gor Mahia wamefungwa magoli ya ajabu ajabu tu. Lakini sio kwamba ni timu ambayo ya ukaa kabisa ukashindanisha na Simba ambayo sasa hivi wanasema imewekeza. Gor Mahia na timu ambazo zile kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ni timu ambazo sasa hivi tushaziacha mbali sana. Kwa hiyo ukisema unaweza kuisifia Simba kwa mechi ile ya jana, sawa, kwa sababu washazoea kupakana mafuta kwenye Simba Day, mwisho wa siku waje kulaumiana. Lakini mwisho wa siku tarehe 16 ndo kuna majibu kati ya Simba na Yanga, nani ana timu bora. Yeah.
Lakini huyu Gor Mahia kwenye ligi kuu ya Kenya amemaliza kama mshindi wa nafasi ya pili na Simba kwenye NBC amemaliza nafasi ya pili. Lakini kwa upande wenu nyinyi mnaenda kucheza na mtu ambaye amemaliza nafasi ya 8 huko kidogo tu ashuke daraja.
Na ndio maana nakwambiaje, sisi zile mechi kama Yanga Afrika tuchukulie kama mechi za ushindani. Umeelewa eh? Ili mechi ya ushindani hasa walikuwa wanachukua timu zile kubwa kubwa, zikawa kila siku timu zetu zinafungwa, wakaja kugairisha. Wanachukua timu ambazo hata kama mashabiki wao kutoka pale wana furaha. Sawa. Au ukumbuke mara kibao Simba shafungwa Benjamin Mkapa na katika matamasha. Kwa hiyo uchukue timu ambayo unajua kwamba hii mashabiki wangu wakitoka pale, wale ambao hawajui mpira watoka na kusifia zile Simba. Sisi Yanga tuwezi kuisifia timu yetu nzuri kwa kucheza na Bandari. Sisi tunajua hapa tunakwenda kwenye tamasha letu, ni tamasha letu, kuna jambo ndio liendelea tarehe 16. Sasa pale ndio tunaenda kujua sasa kama sisi tuna timu au hatuna timu. Lakini kwa timu ambayo unasema jana Gor Mahia, mimi sioni kama ilikuwa kipimo kizuri kwa Simba kusema eti Simba ni timu ya kutisha. Na imani ilikuwa sikukuu kwao, sikukuu yao imeisha, mwaka wao fulani ndo kama ilivyo huu furaha yao au Simba Day, tuangalie msimu unavyokuja. Bahati nzuri kwenye timu yao bado wapo na watu wa mpira ambao wapo. Nilimsikia mzee wao Lazim Dewji amesema moja kwa moja kwamba timu kweli imeshinda, lakini timu yetu bado tunahitaji wazee kama wale, kwa sababu ukiwa na timu dhaifu sema mapema, usije ukaipamba pale jana unakuja kuchezea na Yanga hapa chuma zako 4 5, afu mkaja kurudi pale pale, si hatuna timu Mangungu mbovu. Kwa hiyo na waonya wana Simba wawe makini kuisifia timu yao, kwa sababu sijaona ingizo ambalo ni kubwa kumshinda yule ambaye alikuwa anaimbwa mwaka jana Elie Mpanzu. Wewe mwenzangu umemuona mwandishi.
Lakini ule wa jana wanasema ni mtego tu ule, kwa sababu wao walikuwa wanaonesha timu kama ipo kwenye bonanza tu. Kipimo kamili mtakiona tarehe 16.
Basi inshallah tuombe dua ya Mwenyezi Mungu tufike tarehe 16 Benjamin Mkapa, tutakwenda kuona kama ulikuwa mtego au mteguo. Ila nina imani sisi tuna timu bora kuliko wao. Hiyo nakwambia shua kabisa Mula. Sisi tuna timu bora kuliko wale. Mimi nakwambia utakuja kuniambia hapa tarehe 17. Hatuna timu ya kwa sababu sisi Yanga tukiamua tuchezeshe timu yetu ya zamani, tusitumie wale ambao tumewasajili. Sisi timu tunayo. Unaelewa? Yaani tuamue tuwapange wale mwaka jana ambao tumewafunga Simba mara mbili.
Tunao wale wachezaji. Unaelewa? Kwa wachezaji wageni maana yake ni uamuzi wa kocha, bwana wewe cheza wewe cheza. Lakini tuna timu bora sana. Nina imani kama Yanga tauma meno kweli bila kuwadharau Simba. Dakika 45 nenda nyumbani wale wanaanza kukua. Yaani moja kwa moja wataanza kulaumiana.
Unataka kusema ikifika dakika 45 hawataamua tena kutaka kurudi tena uwanjani kwa punzi ya moto?
Wale mashabiki ambao wenye miombezi najua, lakini nina imani kweli injinia ashakwenda kuna changing room anawaambia wachezaji, kwa sababu anawaambia pigeni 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 kichwani. Pigeni kichwani, pigeni kichwani. Pigeni kwenye mshono, pigeni kwenye mshono. Wala timu ya kuomba maji na sisi dakika 90. Huo ndio ukweli kabisa.
Bwana, kwa kauli ya Engineer Hersi Said ambayo ameitoa jana kwenye mkutano na wanachama ama viongozi wa Yanga, imesikika kauli akisema kwamba tarehe 12 wanaenda kucheza tu kama ni bonanza, ila tarehe 15 wanaenda kuianza safari rasmi tarehe 16.
Tarehe 16 ni siku ambayo tunakwenda kuanza mashindano. Yaani unaposikia ngao sana maana yake unaanza mashindano. Zile pre-season zote ambazo umecheza, umesajili wachezaji wa aina gani, maana yake mashindano yanakwenda tarehe 16. Labda nakwambia kitu kimoja, sisi viongozi wetu wanataka wale kuwanyamazisha. Unajua hakuna kiongozi ambaye anataka mateso. Sisi viongozi wetu wanajua ili tuwe bora lazima tuwafunge makolo. Na kila siku mimi nakwambia, na viongozi wa makolo wana hamu sana sisi kutufunga. Lakini timu hawana, afu viongozi wao ile timu ya ulisi.
Magoli amerudi pale, Clatous Magoli mwamba kweli kweli,
Ndio maana nakwambia ile timu ya ulisi. Kwani magoli mpya kwenye Simba? Wewe unamuona mpya kwenye Simba nani?
lakini sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi.
Hakuna. Marage ni yale yale ya Mbeya, yale ya wapi, lakini utamu ndio ule ule. Unaelewa?
Ladha inabadilika, lakini
Na badika nini? Weka naza kama yatakuwa na ladha ya nyama.
watu wote sasa hivi wanaimba wimbo mmoja, Simba nguvu moja, ubaya ubwela season 2.
Kwani sasa hivi kuna mashindano yote ambayo yanaendelea hapa ambayo inatoka mtu wa Simba kumsema mwenzake. Subiri mashindano yaanze afu ongee lugha moja. Yakianza mashindano muda Simba iko mbovu ndio aongee lugha moja. Sio hapa sasa hivi kwenye usajili, sio hapa kwenye Simba Day. Ligi ianze alafu wao waongee lugha moja. Tutawaelewa kwamba kweli wako lugha moja. Lakini watu tukianza kuwapasua hapa wataanza kuanza kumzungumzia yule mzee Mangungu, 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 Mangungu. Tunaomba ligi ikianza wakifanya vibaya waongee lugha moja, wakifanya vizuri waongee lugha moja, kwa sababu sisi tumeshawaacha mbali sana. Kama ulivyosema, sisi kwenye uongozi utake usitake, washabiki wa Simba wanajua, viongozi wa Simba wenyewe wanajua baadhi kwamba viongozi wa Yanga wamejipanga na wana kichwa juu pale ambacho kina uweledi, yaani kinajua kifanye nini ili timu ifanikiwe. Ni kweli kabisa.
Bwana, nimemuona Pacome akifanya mazoezi kwa moto kabisa, kama ana hasira kama Kakamia siku ya jana hivi.
Ndio narudi kule nilikokuambia mimi kwamba sisi Yanga tuna timu ya msimu uliopita ambayo ipo pale. Wamepungua wachezaji wawili ambaye mmoja alikuwa na asilimia 100 ya kwanza Aziz, lakini Alida alikuwa anaingia anatoka anaingia anatoka. Kwa hiyo timu yetu tunayo. Tukiamua tarehe 16 tupange mchezaji ambao ameweza timu tunayo. Na ninakwambia yule mtalaka wa Haji Manara Rushaina yule mtalaka wa Haji Manara Rushaina yule.
Full beki ya mpira sema.
Yule mtalaka wa Haji Manara yule mtalaka wa Haji Manara Rushaina yule mtalaka yule. Mimi nakwambia mapema sana. Mtu ambaye anaonekana mchezaji ana mpira anajua, lakini unamwona mchezaji ambaye hata yani hana mbio mzuri, yani kwenye movement ya kukimbia hayuko vizuri.
Kwani mpira ni mbio au ni akili zaidi?
Beki kama unaweza kukimbia, beki ni mchezaji wa kukimbizwa. Yaani beki ni mchezaji ambaye anakimbizwa muda wote. Ukiwa na beki ambaye hawezi kukimbia, sasa umeona wanamuita nani? Wanamuita nani? Shamuka Labu. Anagonga watu muda wote, faulu nini? Yule mbio hana. Na ndio maana unakuta anatumikia sana kugonga gonga watu. Kwa sababu kama kukimbizana hivi, yule mbio hana. Lazima beki awe na mbio. Kwa sababu kuna forward hatari kama kina Mzize wanakimbia, akina Pacome, umeelewa? Akina Endboeli, Celestine Ecua, hao wote wakasi hao. Kwa hiyo ukiwa na beki ambao subiri nyuma, kazi wanayo.
Uwanja ulijaa furu saa 7 tu, uwanja uko furu. Nyinyi kesho tarehe 12 inaonekana mpaka muda huu tiketi bado hazijaisha.
Unajua Mola, labda nikwambia kitu kimoja. Mimi sio mgeni wa Benjamin Mkapa. Unaelewa eh? Mimi sio mgeni wa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa naijua vizuri. Najua vitu vyote vinavyoendelea mule ndani. Muda mpira wa Simba unaendelea, kamera ikienda unaona kabisa kuna viti kule hawajakaa. Sawa?
Na watu wameshuka wamekusanyika sehemu moja kwa ajili ya kushangilia, sio kukaa kwenye viti tena.
Kwa hiyo alisimama.
Yeah.
Kwa hiyo picha imetuongopea.
Na picha muda mwingine huwa zinadanganya kwa sababu zinakwenda kuchukua matukio, watu wamehama location ile wameenda kujikusanya sehemu moja.
Basi kama hivyo sawa. Sababu mimi mechi lile bonanza mimi nimelifuatilia mwanzo mwisho mpaka linaisha lile bonanza. Sasa kama kuna watu walitoka kwenda kwa sehemu moja, Basi hiyo itakuwa, lakini kuna vitu kwa naviona havina watu.
Na wakati mpira ulikuwa unaendelea, watu wengine baada ya show ya Mbosso tukuisha wakaamua kuondoka.
Kwa walifuata mziki tu wakaondoka zao.
Wengine wanafuata burudani.
Basi sawa, tuwapongeze, siku yao imeisha. Tusubiri tarehe 16 tukacheze dabi ya Simba na Yanga.
Siku yenu nyinyi kesho, lakini siku itakuwa siku ya aina gani unafikiri?
Mimi nadhani msemaji wetu kashasema anaandaa kitu ambacho ni kikubwa ambacho hakijawahi kutokea katika matamasha yetu. Sio nazungumzia matamasha yetu. Sisi tunashindana wenyewe. Yaani sisi tunajua tulifanyia mwaka jana tulikuwa tufanye nini, sawa? Kwa hiyo tunafanya kile kitu ambacho kwetu kilikuwa bora mwaka jana tunakiongeza. Hatushindani na mtu, wao wafanye ya kwao, sisi tutafanya ya kwetu.
Umeona jezi ya mnyama ilivyotakata uwanjani?
Imetakata nini sasa?
Jezi imependezesha uwanja bwana.
Yaani imependezesha vipi? Yaani kwamba imekuwa mzuri, wamekuwa watu wengi, imekuwa
Wote wamevaa jezi ya msimu, jezi mpya.
Mwisho wa siku jezi ya Simba itabaki kwa ya Simba, ya Yanga itabaki kwa ya Yanga. Hatushughuliki na shida zao, tunajipanga na mechi yetu ya kesho ya siku ya Mwananchi. Tunaandaa maangamizi tarehe 16, tuje kukutana tarehe 17, tuangalie Yanga Afrika wamevuna nini katika msimu ambao tunaenda kuanza.
Mtu anaulizwa swali, anapewa jezi. Hii maana yake jezi zimedoda.
Unajua Yanga ni watu ambao ni wakarimu, sawa eh?
Ukarimu kwenye biashara.
Biashara hakuna kitu ambacho kigai kwenye kwa bure. Mwenyezi Mungu sasa ametupa afya, tunamlipa nini? Sababu tumlipe kwenda kuswali.
Lakini sio jezi za msimu huu kwa kuzigawa bure. Ni kushusha thamani ya jezi.
Nasema hivi. Nasema hivi, aliyopewa hiyo jezi ameulizwa swali.
Lakini ni kushusha thamani ya jezi.
Thamani kwa nini ushushe thamani?
Unatoaje jezi bure kwa swali?
Mimi yangu nimenunua na mimi kama nakutana na swali nimejibu, nikipewa jezi nyingine kuna shida gani?
Hapo ni kushusha thamani. Kwa nini usiende kununua nyingine?
Mimi nimenunua jezi yangu shilingi 45,000. Na kwenda Benjamin Mkapa naulizwa swali ambalo nalijua, sawa? Na lile swali zawadi yake unatakiwa upewe jezi. Nikipewa jezi mimi kuna kasoro gani?
Kwa nini jezi mzipeleke kwenye muundo huo sasa?
Tutofautishe sehemu moja. Sisi Yanga tuna sehemu nyingi za kuichangia timu yetu.
Inaonekana kama jezi zimedoda.
Nasema hivi, swala jezi doda kujuza jezi aulizwe GSM.
Wenzenu wameleta jezi milioni 1 zote zinaonekana zimeisha sokoni.
Hao ni watu ambao wanaongoza kwa propaganda nchi hii kwenye mpira. Hao unawataja wanaongoza kwa propaganda nchi hii. Tuliambiwa hapa bosi wao waliambiwa wachague mchezaji wa aina yote Afrika wanaomtaka. Wewe mwenzangu unajua mchezaji gani wamemsajili? Ambao waliambiwa na bosi wao.
Nabi Kamara, Nabi Kamara.
Ndio huyo ambaye mchezaji wa nani, ndo Diadola yule. Au Jeruti ndio huyo. Ndio amesajili Diadola. Ah, basi sawa, tuombe Mungu. Tutakuja kumuona Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Asante sana.